Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mchumba katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zula Sa ameshaitoa kwetu. Mimi kama kawaida yangu naja kuinukuu katika lugha ya Kiswahili. Ndugu zangu, natumaini kwamba nyote mko salama na mnaendelea kuelewa mafundisho. Mafundisho yanaendelea kuwa juu zaidi, viwango hadi viwango, kadiri jinsi tunavyoendelea katika ukweli huu, katika njia hii ya utakaso, kadiri mafundisho nayo pia yanakuwa magumu na yanaendelea kabisa, ili kufungua zaidi ufahamu wetu sisi, kwa wale ambao wanaotaka kweli kweli ufahamu kufunguka. Siku ya leo, kama jinsi mnavyoweza kuona, tema inahusu uponyaji wa mtu aliyepagawa, yaani mtu ambaye amepagawa na demon. Sasa uponyaji unatendeka namna gani, aidha ulitendeka namna gani kuhusiana na huyu ambaye tutaenda kuongelea kwa siku ya leo. Kwa hiyo basi tunajua kwamba watu walio wengi katika hali hii inaonekana wanasema kwamba wao wana uweza na nguvu na mamlaka waliopewa na huyu ambaye wataita Mungu, lakini pia wengine watakuwa na imani mbalimbali ambazo watasema kwamba nao pia wana uweza wa kuondoa demon, aidha mapepo, kwa mujibu wa watu jinsi wanavyosema, lakini sisi tunasema demon, kwamba wana uweza wa kutoa hizo demon, na hivyo moja kwa moja mtu anaweza akawa tena huru na demon zinatoka. Kwa hiyo katika hali inaonekana kuna mambo mengi ambayo yanatendeka. Kuna hawa watakaojiita kwamba ni wachungaji, manabii, mitume, mabishop ambao watasema kwamba nao pia wanatoa mapepo kwa jina la huyu ambaye wataita Yesu. Lakini haya yote tutaenda kuiangalia kama yana uhalisia ndio haiza hapana, ingawa mnajua msimamo wetu, mnajua ukweli ambao tunatoa kila mara kwamba huu ni ukweli halisi ambao haupingiki, lakini tunapatia watu pia muda wa kutafakari, wa kuchunguza kile ambacho walichokiamini na hiki ambacho tunachowaletea kila wakati. Kwa hiyo ndio maana lazima tutaenda kwanza kiundani ili mjue ni namna gani mtu anayepagawa, aliyepagawa ili apate kupona, huyu mtu anatakiwa kuwa namna gani, na yule ambaye anayetoa, anayefanya muujiza huu wa uponyaji, huyu mtu anatakiwa kuwa mtu wa namna gani. Kabla ya kuongelea kwamba mtu anaondolewa demon aliyepagawa, lazima kwanza tuangalie chimbuko, maana unaweza ukapagawa na demon kiroho, unaweza ukapagawa na demon kinafsi, lakini pia unaweza ukapagawa na demon katika mwili, yani katika mwili wa kimwili. Lakini kupagawa ambako ni kupagawa kwa hatari sana, ambako kunatisha zaidi sana, ni wakati ambapo kumrazi hata demon zenyewe hazipendi niongee vizuri lakini tutaongea tu, maana najua kwamba hapa naingia katika nyanja zao, lakini hawataweza chochote. Najua kwamba neno linaniongoza. Nilikuwa nasema kuhusiana na swala la kupagawa, kuna aina mbalimbali za kupagawa. Mtu anaweza akapagawa kiroho, mtu anaweza akapagawa kinafsi, na mtu anaweza akapagawa katika mwili wa kimwili. Na katika hayo yote, kupagawa ambako ni kwa hatari zaidi sana ni wakati ambapo mtu anapopagawa katika utu wake wote tatu, na mtu huyo anaitwa demoniac, yani ni mtu ambaye yani katika ufahamu wake wote, yani roho, nafsi na mwili vyote vimedhibitiwa na demon, na mtu huyo moja kwa moja anaitwa yani ni demoniac, ni kama vile mnyama, yani kwa sababu hana hiari, hana uhuru, hatendi tena kulingana na mapenzi yake, bali ni demon inayotenda sasa kile ambacho inapenda kufanya. Anaweza akatembea hivi, anaweza akala vyakula yani jalalani, anaweza akaenda msituni, anaweza akafanya mambo kadhaa. Haya yote ni hivyo, lakini kuna wengine ambao wamepagawa, lakini huwa anavaa koti, anapiga suti, yuko smart, unasema wow, huyu jamaa yuko sawa, lakini kumbe amepagawa. Kwa hiyo kupagawa sio lazima tu mtu afanye kama gisi mnavyoelewa gisi hayo maigizo wanayofanya katika mikusanyiko inayoitwa kwamba ni dini, kwamba huko ndio kupagawa. Yaani kwanza, kitu cha kwanza kimsingi kabisa, yeyote ambaye hayuko katika ukweli huyo kimsingi amepagawa tayari. Kwa hiyo inategemea kupagawa huko ni kwa namna gani. Kwa hiyo ndio maana mnatakiwa kuelewa kwamba kuna kupagawa ambapo ni tofauti, lakini pia kuna kupagawa kwingine ambapo mtu mwenyewe yuko huru, yani mtu mwenyewe kwa hiari yake mwenyewe anakubali kwamba aishi pamoja na demon. Hao ndio tunaita zaidi sana wachawi. Mchawi ni mtu ambaye amepagawa, lakini kwa hiari amekubali yeye mwenyewe kwamba ataishi na demon ndani mwake ambayo itakuwa inamtumia kwa namna inavyopenda. Huko pia ni kupagawa, lakini huko kupagawa kunamwachia mtu hiari ya kufanya kile ambacho anaweza akapenda kufanya. Lakini pia kuna wengine ambao wanapagawa na demon bila hiari yao, lakini hiyo demon inaweza ikachukua roho yao, au inaweza ikapagaa roho, au inaweza ikapagaa nafsi, au za mwili wa kimwili. Kwa hiyo ndio maana mtakuja kuona kwamba kuna aina mbalimbali za kupagawa na demon. Ndio maana kipengele cha kwanza tunaenda kuona aliyepagawa. Hicho ndio kipengele cha kwanza. Huwezi, mpendwa msikilizaji, kuzungumzia uponyaji wa kiroho namna mtu alivyopata uponyaji bila kuongelewa na bila kuongelea mtu ambaye amepagawa. Hilo haliwezekani, lazima uongelee kwanza yule ambaye amepagawa. Ndio maana kama kawaida yetu tutaingia katika Kalatandimsi, kitabu cha maajabu ambacho unaweza ukapata kupitia leseditionszululasan.com. Hiki ni kitabu ambacho huwezi ukalinganisha na vitabu vingine vyote ambavyo umeshawahi katika hizo dini mikusanyiko kulinganisha, kwa sababu huu ni uhalisia wa mambo kama gisi yalivyokuwa, tofauti na hizo comedy zinazofanywa katika hiyo mikusanyiko. Tunaenda katika kitabu cha Kudumanemula. Kudumanemula ndiye Kristo wa kweli ambaye watabadilisha jina lake, wataita Yesu, Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, Yehoshua, Mashia, Isa na majina mengine yote ambayo wanayompatia. Lakini Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli, yeye alikuwa mweusi na historia yake ilibadilishwa, lakini alifika na alikuja kitambo, miaka zaidi hata ya 10,000 50,000, miaka hata elfu zote ambazo mnaweza mkataja, alikuja kitambo katika bara letu kipenzi ambalo ni Wasi aiza Munyele. Yeye katika wakati wake wa kimwili hakutoka hapo. Sasa ilikuwa kipindi ambapo yupo katika hali inayoonekana kabla ya kurudi alikotoka. Katika kipindi chake kulikuwa na mtu mmoja ambaye amepagawa, lakini tunajua kwamba katika kipindi chake kulikuwa watu wengi ambao wamepagawa na demon, tunajua, lakini tutaenda kuongelea huyu mmoja kwanza. Alikuwa nani na kwa nini yeye tunamwongelea na sio wengine ambao waliwahi kupagawa na kupata uponyaji kutoka kwake Jokisabe? Mtaenda kuelewa kwa nini. Kudumanemula sura yake ya 40 mstari wa kwanza hadi 3 inasema hivi: Jokisabe alipofika ngambo ya mto katika kijiji cha Jabane ambacho wataita Wagardareni, ambacho kiko kinyume na Tengiledi ambayo wataita Galilaya, mtu mmoja aitwaye kwa jina la Ekemekeme, Ekemekeme, kuna mabano, ondoleo, msamaha. Kwa hiyo Jokisabe katika wakati wake, kipindi hicho alipokuwa katika hali inayoonekana, yaani alifika katika kijiji kimoja ambacho kinaitwa kwa jina la Jabane, na alipofika huko hicho kijiji kinapatana na kijiji kingine ambacho ni cha Tengiledi. Alipofika, yani mtu mmoja ambaye anaitwa kwa jina la Ekemekeme, ambaye jina hilo lilikuwa na maana kwamba ni ondoleo aiza msamaha. Hilo ni jina lake huyo mtu ambaye alikuwa amefanya nini? Alikuwa amepagawa. Mtu mmoja aitwaye Ekemekeme, ina maana kwamba jina lake huyu mtu ambaye alikuwa amepagawa, ndugu zangu, yaani lilikuwa ni jina ambalo lina maajabu tayari, kwa sababu ndani yake hilo jina lilibeba kulingana na kile ambacho Jokisabe atakachokuja kumfanyia, yaani ndicho kilichowakilisha hata jina lake mwenyewe. Na ndio maana majina ni muhimu zaidi sana, wakati mtu anapopewa jina liwe na umuhimu wake. Kwa hiyo Ekemekeme ambayo maana yake ni ondoleo aiza msamaha, yeye ndiye atakayekutana na Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli. Sasa hapa tunaendelea kusoma, inasema mtu mmoja aitwaye Ekemekeme, yani ondoleo, msamaha, asiyeanzishwa, anayejulikana katika kijiji hicho, alikuja kumlaki. Alikuwa amepagawa na Bibandambodima Mundima Bobe, yani satyrs, yani demon katika umbo la mbuzi. Tunasimama kwanza hapa ndugu zangu. Kwa hiyo kitu cha kwanza wanamwambia kwamba Ekemekeme yeye alikuwa mtu mweusi ambaye asiyeanzishwa, lakini pamoja na kutokuanzishwa, yeye alikuwa asiyeanzishwa anayejulikana. Yaani asiyeanzishwa anayejulikana ni nani hasa katika kipindi hiki ambacho sisi tuko katika neema hii ya ukweli unaotokana na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula 100. Kitu cha kwanza ndugu zangu, ndio maana nasema kila mara kwamba wakati huu unaweza ukaona mtu Yupo yupo tu, lakini ajali hata na ukweli hata mengine, lakini hawezi ukajua kwamba huyo mtu kweli kweli anajulikana, ndio haiza hapana, kwa sababu muda wake labda haujafika ili kwamba apate kukubali, lakini huyo mtu anaweza kukubali. Kwa hiyo kuna watu ambao tunajua kwamba katika kipindi hiki wanafanya mambo ya ajabu ajabu, wengine wako katika mambo ya dini, wengine wako katika mambo mengine tu ambao wanayafanya, ili unapowatazama unakuja kuona kwamba yani hawa jamaa labda hawajulikani tu, kwa sababu ukweli hawaujui, yani wako katika mambo yao ambayo ni hayo hayo. Na mwingine unaweza ukaona kwamba labda huyu ni mlemavu, unaweza ukamdharau kulingana na muonekano alionao, kulingana na maumbile, za umbo alilonalo, ukamdharau ukasema kwamba huyu naye ndio nini tena, huyu hana maana na umuhimu. Kwako wewe hana maana, kwako wewe si muhimu, kwako wewe unamdharau, kwako wewe unaona kwamba ni kitu ambacho labda kwa mujibu wako wewe mwenyewe kwamba hakistahili, lakini haujui huenda huyu mtu ambaye unadharau katika ulimwengu wa kiroho, kaka zetu wa kiroho wanamtazama tofauti na jinsi wewe unavyomuona. Kwa hiyo labda yeye huyo anajulikana na wewe labda haujulikani, maana haujui mwisho wako. Kwa hiyo tuwe makini na tuwe watu ambao wanatumia kila mara unyenyekevu, na tusiende moja kwa moja kuhukumu watu kulingana na muonekano walionao. Hili ni jambo ambalo tunasisitiza kila wakati. Usihukumu mtu kwa sababu ya muonekano wake. Unapomwona kichwa chake labda kinakukera moja kwa moja, unaanza nenda kule na wewe, mambo mengine. Hapana, sio vizuri. Kwa hiyo tuwe makini sana katika mambo, maana kuna watu wengine ambao haujui, kumbe wanajulikana kwamba siku moja wataokolewa. Basi aliitwa Ekemekeme, huyo aliyekuwa amepagawa. Ina maana kwamba kupagawa kwake, yani alikuwa ameshikiliwa, roho yake ilikuwa imeshikwa, nafsi ilikuwa inashikwa, na mwili wa kimwili ulikuwa umeshikwa. Ina maana kwamba kupagawa huko kulikuwa katika nyanja zote tatu, katika utu wake wote tatu. Yani huyu anaitwa demoniac, yani ndio wenda wazimu ambao mnaweza mkasema kichaa. Hao ndio watu ambao wamepagawa kweli kweli kwa utu. Lakini kuna aina mbalimbali ya kupagawa. Mtu anaweza kawa kabisa demoniac, mtu ambaye amepagawa katika utu wake wote tatu, lakini kulingana na demon ambazo zimempagaa, mmoja anaweza kazirisha yani ukali, kupiga, kuua. Anapokutana na mtu anapiga, anaua. Hiyo ina depend, inategemea na aina ya demon ambayo imempagaa huyu mtu. Lakini pia kuna mwingine ambaye anaweza akapagawa na aina nyingine ya demon, lakini hiyo demon kweli yuko demoniac, ameshikwa katika utu wake wote tatu, ila yuko kimya, yuko kimya, haongei, anaangalia, anatazama tu hivyo. Kwa hiyo muelewe kwamba sio kwamba mtu anapokuwa demoniac lazima tu atazirisha hiyo hali ya ajabu. Kwa hiyo ndio maana watu lazima wajue kwanza elimu inayohusiana na demonolojia, kujua namna gani demon hizo zinavyotenda. Kwa hiyo ina maana kwamba hapa tunaona kwamba kulikuwa bebanda mbudima mundima bobe, yani demon katika umbo la mbuzi, hizo zilikuwa zinampagaa. Lakini pia sio hilo tu, bali kulikuwa na aina nyingine ya demon ambayo ilikuwa inampagaa, lakini hiyo tutaenda kuiongelea kwenye mistari inayofuata. Yaani hakuwa tena na hiari yake yeye mwenyewe, hapana, bali ni demon ambazo zilikuwa tayari zinaanza kumwendesha yeye. Yaani hawezi akatumia tena hiari, hawezi uhuru aliokuwa nao, anakuwa kama nyama, kama jinsi nilivyosema. Anaendelea kutuambia kwamba kwa muda mrefu Ekemekeme hakuwa amevaa nguo na alikuwa ameishi si nyumbani bali misituni. Inapenda kuonyesha kwamba ndugu zangu, yani kupagawa huko kwa huyu ndugu ambaye anaitwa kwa jina la Ekemekeme, yani hata kuwa katika sehemu ambapo watu wanaishi, yani astahili tena kuwa hapo. Yani yeye sasa sehemu ambapo anatakiwa kuwepo ni misituni huko, yani anakuwa kama vile nyama, kwa sababu kulingana na gisi yeye alivyokuwa hakuwa tena na utu. Hawezi akafikiria, hawezi akajua kwamba kuoga ni namna gani, hawezi akajua kwamba kujivika mavazi. Yani anatembea tembea, utakuta kwamba na aibu yake, uchi yake uko tu nje tu, tap tap tap, watu wanaona, wanasema hey, ni kitu gani? Kwa hiyo yeye hata ile dhana ya aibu haipo, yani utu haupo tena. Kwa hiyo watu waelewe hayo mambo. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba demon zina aina mbalimbali za kupagaa watu, na huyu ni mmoja kati ya aina kabisa ya kupagawa ambayo ni ya kutisha sana, kwa sababu tunaenda kusoma jinsi yalivyokuwa yakitendeka hayo mambo katika maisha yake. Hayo mambo yalitendeka na mtaenda kuyaelewa.
Kwa hiyo demon zinaweza zikapagaa makuhani mafisadi, demon zinaweza zikapagaa wanasiasa, na ndivyo ilivyo hata kwa wakati huu watu maarufu wamepagawa, walio wengi wamepagawa kabisa, na au sasa walio katika hizo dini wote wamepagawa, kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho watu wanatakiwa kuelewa. Nimeanza kusema kwamba yeyote ambaye hayuko katika ukweli huu wa neno lake Lobatete tayari automatically umepagawa, kwa sababu utakubali huyu Yesu, aidha utakubali miungu mingine, utakubali manabii wengine, utakubali mitume ambaye haijawahi kuwepo, ambayo wewe unafikiri kwamba ni hivyo, tayari umepagawa. Ili kwamba upate kukubali kwamba Yesu ndiye mkombozi wako ni kwa sababu tayari umepagawa. Lakini unapotoka katika hilo, unapochunguza na kuangalia, unasema kwamba hapa tulidanganywa. Lakini ikiwa ungali humo, hauwezi ukaona hilo. Na hivi jinsi ninavyoongea hapo, unaendelea kuguna, unasema hey, nenda kule, hauna akili. Ni wewe ndio hauna akili, lakini nakwambia kile ambacho kipo. Maana na mimi nilikuwa nimepagawa kipindi fulani. Aha, hilo ulielewe vizuri. Nilikuwa nimepagawa na mimi kama wewe, lakini kwa wakati huu niko free, niko huru, maana siwezi nikabaki katika ujinga hadi mwisho wa maisha yangu. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo kupagawa, ndugu zangu, ni kama vile nyumba. Yaani nyumba, tunajua kwamba nyumba labda inaweza ikawa na vyumba mbalimbali. Sasa demon inaweza ikaingia ndani ya nyumba ambapo kuna vyumba labda hata vitatu, inaweza ikaingia kumiliki chumba kimoja, aidha vyumba viwili, aidha vyumba vyote vitatu. Yaani demon inaweza ikamiliki hivyo. Yaani hapo sasa inapomiliki vyumba vyote vitatu, ndio hiyo nimesema kwamba ni kama huyu ambaye ni ekemekeme, ambaye tayari, yani kama vile nyumba ilikuwa tayari yote, yani vyumba vyote vitatu vya hiyo nyumba vimemilikiwa na demon. Kwa hiyo hana kitu kingine cha kufanya. Sasa watu watajiuliza lengo ni nini hasa, kwamba demon zidi zimpagae mtu na kumsukuma wenda kwenda kufanya kwa mfano ngono na mwanamke ambaye si mke wake. Lengo lao ni nini hasa? Mnatakiwa kukumbuka kwamba ndugu zangu, demon zilikuwa na mihiri ya kimwili, yes, bali miili yao hiyo waliokuwa nayo ya kimwili iliangamizwa, hata nafsi ziliangamizwa. Sasa demon zimebaki tu kuwa roho ambazo ni roho chafu tu, roho mbaya. Kwa hiyo inapokuja kumpagaa mtu ni kwa sababu kwanza ule mwili waliokuwa nao, yani kama vile wanaukosa, wanaumisi ule mwili, kwa sababu wakiwa katika mwili walikuwa wanajihisi ile raha ya kufanya mambo kama hayo wakiwa katika mwili. Sasa wanakosa mwili wa kutumia ili wapate kujihisi ile raha waliokuwa wakiihisi wakati walipokuwa bado na mihili. Ndio maana wanakuja sasa kupagaa watu katika lengo hilo. Lakini kitu kingine ni kwamba sio hilo tu, ni kwa sababu pia wanapenda hesabu inayojulikana isipate kuenea kwa mujibu wao, kwa sababu mtu anapopagawa anakuwa hivyo, anafanya mambo ya ajabu ajabu, halafu mwisho anafariki, boom, anasubiriwa tu kwenda kuhukumiwa ili apate kuingia katika usahaulifu wa milele. Kwa hiyo hayo mambo lazima ndugu zangu mupate kuyaona kwa upande huo mwingine, msiangalie tu kwenye upande mmoja, lakini hata kwa upande huo mupate kuelewa kama gisi mambo yanavyotendeka. Sasa maswali ni mengi. Kama demon zilikuwa na mihili hadi muda huu, kwelikweli zapenda kabisa kabisa kupagaa mwili ili waende kutenda, kwa sababu huo wewe ambao umepagawa utachochewa na demon ili kwamba uende kufanya hicho kitendo. Ni demon ambayo itakuchochea ili uende kufanya hicho kitendo, ili apate kujisitira hiyo raha kupitia miili yenu, weza mwili wako wewe ambaye amepagaa. Sasa hayo ni hayo hivyo. Kwa muda mrefu Ekemekeme hakuwa amevaa nguo na alikuwa ameishi si nyumbani bali misituni, yaani alikuwa kama mnyama. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Mukaisidi ambaye wataita kwa jina la Daniel, sura yake ya kwanza mstari wa 196 hadi 205. Hapa ni historia ya yule ambaye watakayeita ndani ya Biblia za kisasa kwa jina la Nebukadneza aiza Nebuchadnezzar. Hayo ni majina ambayo wanampatia, lakini jina lake halisi anaitwa kwa jina la Ekoto, mfalme Ekoto. Ekoto ambaye maana yake ni taji. Alikuwa mweusi, naye kuna wakati ambapo alijisifu, ambayo hiyo kujisifu, yani aliingia katika tafakari ambayo ilienda kufungua milango na moja kwa moja akapagawa naye pia. Yani alikuwa ni mfalme ambaye alipewa katika wakati fulani, alianzishwa na roho za agizo kula vitu. Mudiba Bekokisedi alimpatia nguvu, alimpatia mamlaka ya kuwa mfalme ambaye alikuwa akiogopeshwa, wakimwogopa katika dunia yote mzima. Na nikasema hivi, yani hata wachawi Walikuwa na woga, na kuna kitu ambacho kilitendeka kwake. Sasa ilifika wakati ambapo akaingia katika tafakari ambazo si nzuri, zikaenda kufungua mlango na akapagawa na demon. Bo, sio demon kumrazi, demon zilikuja baadaye, lakini alishawishika kwa sababu tunajua kwamba kuna malaika 15 walioanguka waliokuja kumfunza, lakini tunajua kwamba hata demon pia ziliingiza ushawishi wake kwake yeye. Bo, tunaendelea sasa. Inasema hivi, Mutate aliniambia mimi Ekoto. Hapa sasa tayari anaeleza kile kilichotendeka. Hayuko tena mtu ambaye amepagawa, hapana. Ina maana kwamba yeye Ekoto alifikia wakati ambapo naye pia akawa demoniac, yani alipagawa katika utu wake wote tatu, yani akawa kama vile mnyama. Sikilizeni kwa makini. Mutate aliniambia mimi Ekoto kwa maneno haya, ewe mfalme wa kufa na aliyeanguka, unatamani heshima inayozidi hali yako ya kiutu. Kufuru kama hiyo inaweza kuadhibiwa kiroho tu kupitia anguko lako. Sasa zingatia maneno nitakayokuambia na usimame imara katika nafasi yako. Hakika ni karibu yako kwamba nakuja wakati huu ambao ni wakati wako wa sasa, bali kwetu sisi uhalisia huu ni wakati uliopita. Kwa hiyo roho za agizo kula vitu wanapokutembelea, kwa mfano tuseme leo ni siku, kwa mujibu wa siku ambayo tuko nayo Jumatano, anapokuja katika wakati huu, katika saa hiyo ambayo unahita kama ni saa ngapi kwa muda, kwa kulingana na nchi yako, roho haji katika muda huu. Yeye hayuko katika hizo tarehe 19 11 2025, no, yeye yuko katika wakati uliopita ambao kwako wewe ni wakati wa sasa, na anapokujia moja kwa moja wewe pia unaingia katika muda wake, yaani unatoka katika muda huu wa sekunde, saa, dakika, unatoka, yaani unaingia katika muda wa roho za agizo kula vitu. Uweza wako na upako wako wa kifalme vimeondolewa kwako. Kwa nini vimeondolewa? Kwa sababu alidhihirisha hali ya kupenda kujihita kwamba, na mtaenda kuelewa kile alichopenda kukifanya. Yaani alipewa kwanza ili kwamba huyu mtu apate kupagawa, ni kwa sababu kwanza ameasi sheria za neno, ameenda zidi ya neno, amefanya kitu ambacho kimekatazwa na sheria, na ndio maana ulinzi unatoka. Na ulinzi unapotoka sasa, ndio hapo kila aina yoyote ile ya roho ambayo ni mbaya inaweza ikakushika. Hapo mwelewe vizuri. Amesema namna gani? Uweza wako na upako wako wa kifalme vimeondolewa kwako, kwa kuwa ufahamu wa moyo wako umejiinua, kwa kuwa umesema, kuna nukta mbili, mimi ni Eweketa, mimi ni Eweketa Mukundu, ambayo inamaanisha kiumbe cha juu, ambaye katika miaka milioni kadhaa itateuliwa au kufasiriwa na wazungu na damu mchanganyiko metis kwa jina la Mungu Uungu. Maana yake ni nini? Yaani Ewekeda Mukundu inamaanisha kiumbe cha juu, yaani kiumbe kilicho na nguvu, kiumbe cha juu. Sasa hao watakao kuja wazungu na damu mchanganyiko watabadilisha hilo, wataita kwamba huyu ni Mungu aza nani uungu, vitu kama hivyo, ndio watabadilisha kwa miaka. Na ndio huu wakati huu ambapo watu wanasema kwamba wanaabudu Mungu. Mungu maana yake tu ni kiumbe cha juu, hivyo tu. Na unaposema kiumbe cha juu, yani hicho kimeumbwa. Kwa hiyo huyo sio muumba. Ndio maana kuna tofauti kati ya muumba na Mungu. Mungu anaumba, Mungu anaumbwa na muumba, lakini Mungu hawezi akaumba muumba. Muumba yupo. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Kwa hiyo yeye Ekoto alijichukulia kama vile yeye ni kiumbe cha juu, yaani sio kwamba labda ni kiumbe cha juu kwa watu walio katika dunia hii, no. Yaani yeye alijichukulia kama vile yeye naye pia ni roho wa agizo kula vitu hivi. Mnaona kwa hiyo tafakari aliyoingia ndani mwake, yaani alijichukulia kwamba yeye ni mmoja kati ya roho za agizo kula vitu, kaka zetu. Hai, kulingana na uwezo na nguvu alizokuwa nazo, hadi watu wasema no, haiwezekani. Wachawi wenyewe katika kipindi hicho walikuwa wakiogopa wote wa dunia, wakimwogopa hata watamsogelea namna gani. Sasa alichukulia namna hiyo, ndio maana wakamwambia hapa, mimi nimechukua, ndivyo alivyokuwa akisema mimi nimechukua nafasi inayotokana na agizo kula vitu, ilali wewe ni mtu wa kufa, anamwambia sasa, na si Ewekeda Mukundo, yaani kiumbe cha juu ambaye katika miaka milioni kadhaa atateuliwa na kufasiriwa na wazungu na damu mchanganyiko metisi kwa jina la Mungu aza uongo. Tunafunga mabano. Na kwa kuwa umejipa moyo, kuna mabano, yani uliokubali kutawaliwa na ufahamu wa moyo wako, tunafunga mabano kama hivi, na umeamini kwamba mapenzi yako ni udhihirisho wa mapenzi ya Tete. Hii ndio kufuru. Hii ndio tunaweza tukasema kwa kweli hii ni kufuru. Yaani Ekoto aliingia katika tafakari, kitu cha kwanza yeye alisema alijihisi kwamba yeye ni mmoja kati ya roho za agizo kula vitu. Cha pili tena akafikiri kwamba mapenzi, yani tuseme kwa mfano, yani mapenzi yake Ekoto aliyo nayo yeye kwamba ndiyo udhihirisho wa mapenzi ya Tete. Hiyo usimuona kwamba alikuwa mbali sana katika tafakari ambayo ilimpelekea nafasi ambayo si nzuri. Kwa hiyo Ekoto katika tafakari yake alijihisi kwamba yeye ni roho wa agizo kula vitu akiwa katika mwili wa nyama hai. Ndio maana ilitakiwa hiyo hali yake isitishwe, hiyo namna yake ya kufikiri ipewe stop, full stop. Alafu tena anafikiri kwamba mapenzi yake ndio udhihirisho wa mapenzi ya Tete. Hiyo ni kufuru. Na kwa sababu unachukua mapenzi yako kama udhihirisho wa mapenzi ya Tete, utafukuzwa kutoka miongoni mwa watu. Kwa hiyo hapo, hiyo ndio kufuru ambayo nimesema. Anachukulia mapenzi yake kwamba yameshakuwa ni udhihirisho wa mapenzi ya Tete. Ndio maana kulingana na hiyo hastahili tena kubaki kati aidha miongoni mwa watu, maana alichukulia yani kuwa kitu ambacho yeye sivyo. Sasa kitu gani ambacho kitatendelea? Nawe utakaa na wanyama na wanyama pori na demoni mseto katika umbo la ndege watafanya makao yao ndani yako. Kwa hiyo ujue kwamba ulinzi wako umetoka na utaenda kukaa na wanyama wa porini huko, na ujue kwamba demon katika umbo la ndege watafanya makao ndani mwako. Huyu anayeongea hivyo ni Mutatedi anamwambia utakaa katika hali hii kwa miezi 7, kwa miezi 7. Kwa nini Mutatedi aseme kwamba atakaa katika hali hiyo kwa miezi 7? Kwa sababu tunajua kwamba mtu anapopagawa katika utu wake wote tayari ameshakuwa yani kichaa, kichaa kabisa. Sasa itakuwa namna gani? Maana kufikiri hafikiri tena yeye mwenyewe, yani ni demon ndio inambeba, ni demon ndio zinafanya kile ambacho yeye anaweza, yani ana hiari, ana uhuru wa kufanya chochote ambacho yeye mwenyewe anakitaka. Sasa itafikia namna gani? Mujiulize, hiyo miezi 7 ni nini kitatokea ili kwamba apate kurejea pa nafasi yake? Ni nini ambacho kitatokea? Kwa hiyo wakati ambapo Mutatedi anapomwambia hivi kwamba utakaa katika hali hii kwa miezi 7, tayari anapatia nguvu yake, yani anapatia roho yake nguvu, ili kwamba hiyo miezi 7 ikifika, yani roho yake itapata nafasi, na roho yake ikipata nafasi, yani utu utarudi kiroho, hapana katika mwili, katika nafsi, no. Na utu ukirudi ni katika lengo la kumwambia ili afanye uamuzi. Baada ya hiyo miezi 7 atapata ufahamu katika roho yake. Je, unakubali kweli kweli wewe tu mapenzi yako ni udhihirisho wa mapenzi ya Tete? Aidha hadi muda huu baada ya miezi 7 ungali unafikiri kwamba tu kwamba wewe ni moja kati ya viumbe vya kiroho? Hicho ndio kitu ambacho Mutatedi anamwambia. Kwa hiyo akibaki katika ule msimamo wake ataendelea kupagawa hivyo hivyo, akitambua kwamba hey, no, hapa nilikuwa nimeenda mbali zaidi sana. Hapo ndipo msamaha unaingia, hapo ndipo toba inaingia, lakini inaanza kwanza kwenye nini? Kwenye roho kwanza. Maana unapopagawa hauna uwezo wa kufanya mambo mengine, hauna akili ya kufikiria wewe mwenyewe. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilikuwepo. Wakati huo huo neno la Mutatedi lilitimia ndani yangu mimi Ekoto. Nilifukuzwa kutoka miongoni mwa watu na Mudima Bekokiseti. Nilikula majani kama ng'ombe na mwili wangu ulioshwa na umande wa mbinguni. Roho wachafu, demoni mseto zenye umbo la ndege zilinipagaa hadi kufikia hatua kwamba nywele zangu zilizojikunja zilikuwa kama manyoya ya tai na kucha zangu kama kucha za ndege. Yaani kile ambacho Mutatedi alichokiongea ndicho kilichomtokea yeye nani? Mfalme Ekoto kwa muda wa miezi hiyo 7. Yuko porini, anakula nyasi, anakula majani kama wanyama, kama ng'ombe. Lakini tunajua kwamba ilifikia wakati. Kwa hiyo hapa muelewe kwamba yani huku kufukuzwa kwa Ekoto ni kaka zetu wa kiroho ndio waliomfukuza. Hivyo hivyo demon, yani ulimwengu wa giza la kichawi utafanya, yani kwa sababu wananakili kile ambacho ulimwengu wa kiroho kulingana na ukweli wanavyofanya. Kwa Watachukua huyu naye Ekemekeme katika kipindi cha Jokisabe, yani watamsukuma, yani demoni zenyewe ndio zitampagana kumsukuma misituni. Yani wanapenda kuiga kile ambacho ulimwengu wa kiroho unavyofanya. Kwa hiyo hicho ndio kitu wao walichokifanya. Ndio maana tunaenda katika kipengele cha tatu, toba na ufunuo. Toba na ufunuo. Kitabu cha Kudumanemu la sura yake ya 40 mstari wa 4 inasema roho yake ilimuona Jokisabe. Roho ya nani? Roho ya Ekemekeme ilimuona Jokisabe. Maana yake ni nini? Kwa sababu niliwaambia kwamba yeye alikuwa amepagawa katika utu wake tatu. Ina maana kwamba macho yake hayawezi yakaona Jokisabe, nafsi yake haiwezi kaona Jokisabe, lakini kwa sababu alikuwa mtu ambaye anajulikana, yani ilifika wakati ambapo roho yake macho yakafunguka. Yani Jokisabe aliruhusu kwamba macho yake ya roho yeye Ekemekeme yapate kufunguka na kumuona yeye Jokisabe. Hivi sijui kama mnaelewa ndugu zangu, kwa sababu wakati anapofungua, anapotazama, yani ni demoni zinazoona kupitia macho yake, sio tena yeye, maana ufahamu wake haupo tena hapo. Lakini wakati huo ni Jokisabe alipokuja, hizo demoni hazikuweza hata kuzuia roho yake kwamba isipate kumtazama Jokisabe, lakini roho yake ilitazama Jokisabe, na wakati anapotazama Jokisabe, roho yake iliona kitu gani kwa Jokisabe? Hilo ndio swali ambalo lazima tujiulize vizuri, ni kitu gani ambacho roho iliona kwa Jokisabe? Roho yake ilimuona Jokisabe na ikatubu. Roho ikatubu directly zambi za ufahamu wake tatu. Yani roho wakati ilipomuona Jokisabe, moja kwa moja ikaomba msamaha katika utu wake wote tatu, katika roho yake, katika nafsi yake, katika mwili wa kimwili. Inapenda kutuonyesha kwamba yani toba ya kweli inatokana katika roho ya mtu. Toba ya kweli, kuomba msamaha kwa kweli, sio kwenye mdomo, sio kwenye nafsi, lakini inatoka kwenye roho. Huko ndio kuomba msamaha. Kuna wengi ambao wanasema kwamba nakuomba msamaha kwa kile ambacho nimekutenda ni kwa sababu ya kuongea tu ili kufurahisha yule ambaye aliumia, ili kufurahisha wale ambao wanaomsikia, lakini ndani mwake sio kile ambacho anachokiongea. Huo sio msamaha hata kidogo. Hiyo sio toba hata kidogo. Toba inaanza kwanza ndani ya roho ya mtu, alafu inatoka nje papo. Hilo ndio jambo ambalo natakiwa kuelewa ndugu zangu. Kuna wengine ambao baada ya kushikwa na wizi walikuwa wezi, anaposhikwa sasa ndio anaanza kuomba msamaha, au umenisamehe. Unaomba msamaha kwa sababu unaogopa kupigwa fimbo, unaogopa kichapo. Huo sio msamaha halisi. Mtu ambaye anaomba msamaha ikiwa aliiba, ni wakati ambapo anapoiba vitu vya mtu, anaenda kule nyumbani, akili inarudi inasema kwamba kwa nini nimeiba hivi vitu? Hapana, najihisi vibaya, hata niende kurudisha. Naenda, kama atanipiga, kama ataniua sawa, lakini afadhali nirudishe nijihisi amani. Kama kwa kurudisha ndio kuuawa, haina shida. Mtu anakuja anasema, bwana, mimi ndio nimeiba hiki, lakini roho yangu haina amani, maana nimefanya kitu ambacho si kizuri. Nakuja kurejesha vitu vyako. Mimi nilikuwa mwizi, nilifanya mambo ambayo ya ujinga, naomba unisamehe ndugu yangu, vitu vyako hivyo. Kwa hiyo ufanye kile ambacho unaweza ukafanya, maana nimekukosea. Mnasikia hii? Luba, hiyo ndio msamaha. Hapo huyu ukimsamehe, unamsamehe na kweli na hawezi akarudia. Mwanamke ameshikwa, aidha mwanaume ameshikwa, alikuwa anazini, alafu sasa ndio anaanza kuomba msamaha, mnisamehe mke wangu, mnajua shetani yuko hivyo tu, nisamehe, nimedanganywa, unajua hakuna mkamilifu duniani. No, huo sio msamaha. Huu msamaha ni kwa sababu umeshikwa. Usingelishikwa kesho, kesho kutwa ungeenda tena kufanya hivyo kwa sababu unapata raha, lakini unaposhikwa ndio unaanza kuomba msamaha. Msamaha unatoka ndani. Msamaha sio kwa mdomo, msamaha sio wa kuandika, msamaha sio wa kufikiri. Msamaha ni kitu ambacho kinakuumiza hata we mwenyewe ndani, unasema no, hiki sijihisi vizuri. Kwa hiyo roho yake Ekemekeme iliomba, ilimwona Jokisabe na ikatubu dhambi zake zote za ufahamu wake wote, dhambi zote za roho yake, dhambi zake zote za nafsi, dhambi zote za mwili wa kimwili, akaomba toba, akaomba msamaha. Sasa ni kwa sababu Jokisabe aliruhusu kwamba roho ya Ekemekeme ipate kumuona. Ndio maana alipomuona sasa, ni kitu gani ambacho Ekemekeme alichokiona kwa Jokisabe wakati roho yake ilipomtazama? Wakati alipomuona Jokisabe, yani aliona jina lake kwa Jokisabe, aliona jina lake kwa Jokisabe moja kwa moja. Maana Ekemekeme maana yake tulisema, maana yake ni nini? Ni msamaha, ni ondoleo la dhambi, ni ondoleo. Hiyo ndio Ekemekeme. Yani wakati alipomuona Jokisabe aliona tayari msamaha.
Ikiwa mwelewe, yani roho yake iliona msamaha. Roho yake ilimwona Jokisabe na ikatubu dhambi za ufahamu wake tatu. Wakati huo huo demoni zikapiga kelele kupitia Ekemekeme. Kuna nukta mbili. Kuna nini kati yetu na wewe? Kwa maana tunajua, kuna mabano kutoka kwa baadhi ya Bamulolo Mabungulani, yani malaika walioanguka wa utaratibu wa pili, ndugu wakubwa wa mababu zetu, Bamulolo, wa mababa zetu Bamulolo Mabungulani, malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu, kwamba wewe ni mmoja wa wana wa Loba. Kwa hiyo demon hizo wakati walipomwona Jokisabe, hapo kitu cha kwanza ni kuomba, ameomba kwanza msamaha, lakini hizo demon bado zipo. Sasa demon zikamwona Jokisabe zikasema, wewe una ni nini? Kuna nini kati yako wewe na sisi? Tunajua kwamba wewe ni mmoja wa wana wa Loba, tunajua hivyo, na hayo tumeyajua kupitia baba zetu, aidha wajomba zetu, leo tukasema, kwa sababu hizi demon malaika walioanguka utaratibu wa kwanza na wa pili, tunaweza tukasema ni wajomba, aidha sijui niseme namna gani, kwa sababu baba zao wamefungwa, lakini hao baba zao wana kaka zao pia. Mwelewe hivi. Sasa wanasema kwamba lakini wakati ambapo hii demon inapoongea, hizi demon zinapoongea ndani kutoka, sio kwamba huyo mtu ndiye anayeongea kwamba hey, kuna nini kati yetu na wewe? Kwanza kati yetu, kwa sababu yeye mwenyewe aweza akasema hivi. Utajua kwa nini nilisema hivi, kwa sababu huyo mtu, demon zitapenda kudanganya tena kwamba labda ni huyo mtu ndiye anayeongea. Hapana, sio huyo mtu, ni demon zenyewe ndio zinaongea kupitia kinywa cha huyo ambaye amepagawa, ambaye ni Ekemekeme. Sasa ndio maana kitabu cha Wumse sura yake ya kwanza mstari wa 23, maana lazima watu wajue demon ni nini, kwa sababu walio wengi wanafikiri kwamba demon sijui ni malaika walioanguka ambao wakawa sasa demon. Hapana, msichanganye mambo ndugu zangu. Malaika walioanguka ni malaika walioanguka na demon ni demon. Kwa wale ambao wanaobisha, kumbukeni hata Petro aidha Paulo, kama sijakosea, mtaangalia nyewe wenyewe wakati ambapo alisema kwamba, nafikiri ni Paulo, wakati aliposema kwamba alikuwa na kama kidogo ya kiburi, alisema namna gani? Kwamba kuna malaika wa shetani ambaye alimjia ili kwamba asiwe na kiburi zaidi sana. Alifanywa nini? Wengine wanasema kwamba alipigwa makofi, mambo kama hayo. Kwa hiyo anapenda kuonyesha kwamba kuna malaika walioanguka, yani malaika wa shetani ni malaika ambaye si mzuri, ni malaika ambaye ameanguka. Kwa hiyo kufai kwamba kuna tofauti kati ya malaika walioanguka na demon. Maana walio wengi wanasema kwamba wao sijui malaika walioanguka wale wakati walipoanguka tu boom wakabadilika kuwa demon. Tuachie vurugo, tuachie uongo. Ikiwa mjui, kaeni chini upate kufunzwa. Wumse kitabu cha Nuhu, Wumse sura yake ya kwanza mstari wa 23 nasema zile zinazoitwa demon za kiume na za kike ni tunda la mseto unaotokana na muungano kati ya Bamulolo Mabungulani, malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu, na aina kadhaa za mamalia wa baharini, yani jike, aina kadhaa za ndege na aina tofauti za mamalia wa nchi kavu, yani wa ardhini, na aina tofauti za wanyama, kuna mabano, kwa kuchukua wao pia muonekano, yani dume, wa hizo aina za ndege na hizo aina mbalimbali za mamalia, kuna mabano, wa ardhi, na za aina hizi tofauti za wanyama ambao, kuna mabano, wanyama hawa walikuwa na hatia ya kutokuwa waaminifu, tunafunga mabano, wa dunia. Hawa wa mwisho walikuwa na mihili ya kimwili kabla ya maangamizi makubwa, na ilikuwa ni katika kipindi cha uwepo wangu. Anayesema hapa ni Wumse, katika hali inayoonekana, kuna mabano, kabla ya kuzaliwa kwa watoto wangu, tunafunga mabano, ambapo maangamizi ya miili yao yalitekelezwa kabisa. Walibaki tu kuwa ni roho wa kutangatanga waliojulikana baada ya gharika kwa jina la demon za kiume, demon za kike, roho mbaya, roho najisi, roho za kishetani, roho wahovu, ambao pia ni sababu ya mahovu yote ya dunia. Kwa hiyo hapo tayari Wumse anaweka wazi na anatuelezea ni namna gani hizo demon zilivyokuja, ili muelewe kwamba ni namna walivyokuwa. Walikuwa na miili lakini ikangamizwa, wakabaki roho tu, kama kawaida, roho chafu. Tunarejea katika Kuduma Nemo la sura yake 40 mstari wa 5 inasema sasa hapa wanaongea na tumeona kwenye mstari wa 4 ambapo alisema kwamba kuna kitu gani kati yako nasi, eh? Tunajua kwamba wewe ni mmoja wa wana wa Loba, tunajua hivi. Wanaendelea kusema, je, wewe mwenyewe je, wewe mwenyewe umekuja hadi hapa kututesa kabla ya wakati uliowekwa? Alama ya kuuliza. Demon zinauliza Jokisabe, wewe mwenyewe ndio umekuja hadi hapa, kwa sababu demon zinajua kwamba Jokisabe alivuka mbingu za mbingu na mbingu za mbingu za juu zaidi, kuvuka zote. Alivuka agizo kula vitu kwanza, akashuka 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 hadi katika hali inayoonekana. Ndio maana demon anasema wewe mwenyewe kutoka huko ulikotoka hadi uje hapa, yani unakuja kwa sababu demon zinajua kwamba kuna wakati ambao watateseka, zinajua kwamba kuna wakati wao zitateseka, lakini kulingana na majira, kulingana na nyakati, kulingana na ishara ambazo walipewa katika uanzishwaji na baba zao, wao wanaona kwamba nao bado majira hayajaonyesha, jawa hatujui saa na ni muda, lakini tunajua kwamba kutakuwa ishara kadhaa zitakazoonyesha kwamba hivi tunaenda kabisa kufanya nini, lakini hizo ishara zote hatujaziona. Sasa ni nini? Unakuja kwa ajili ya kutumaliza wakati huu? Aidha, tuambie ni kitu gani ambacho kinaendelea eh? Kwa hiyo demoni zinajua kwamba kuna wakati ambazo zitateswa, zitapata mateso, zitaadhibiwa, zitahukumiwa, lakini muda huu bado. Sasa ni nani aliyewafunulia kwamba muda wao bado? Nikasema baba zao na wajomba zao, ndio tukasema hivyo. Sasa ni wakati gani huo ambao utafika, ambao anasema kwamba mbona wakati haujafika? Ni katika kitabu cha Ufunuo sura yake 20 mstari wa 11 ambapo unasema, na shetani mlima bobero mbaya bamololo mabungulani, malaika walioanguka pamoja na demoni za kiume na za kike za jamii zote waliowashawishi walitupwa kwenye kisima cha usahaulifu wa milele, kwenye ngazi ya pili ambayo ni ya mwisho baada ya wao kupokea adhabu kubwa ya adhabu zisizoonekana katika mateso ya mateso. Ndio maana wakauliza, je, wewe mwenyewe umekuja hadi hapa kututesa kabla ya wakati uliowekwa? Huu wakati ambao tumesoma hapa, bado dalili hatujaziona. Tunajua kwamba bado utawala wa miaka 1000 lazima kwanza upite. Hizo ni dalili. Sasa wewe namna gani umekuja kwa sasa hivi? Ni nini ambacho unapenda? Hatujakuelewa, hatujaelewa. Kwa hiyo demoni zinajua kwamba muda wao bado, lakini ikiwa Jokisabe amekuja, lengo lake itakuwa tu ni kuja kuwatesa tu. Kwa hiyo muda wa demon kuteswa kwe bado kutimia. Wanaweza wakapigwa kichapo hiyo ni kawaida, lakini hawezi wakafariki. Kwa sababu nawaambia ndugu zangu kwamba kutapita miaka na miaka. Mimi nasema kila wakati bilioni aidha miliati, kama mkiswahili mnasema biliati, mkifaransa huko miliati, eh? Kama nyinyi mnaishia kwenye bilioni, sawa. Kutakuja miaka na mabilioni na mabilioni kabla ya mwisho haujafika. Hilo muielewe vizuri, na hili naliongea kila mara. Nyote mnasema kwamba tumeshafika nyakati za mwisho, vita vimeshakuwa vingi, kwa hiyo Yesu anataka kuja. Mutalia, mutakaa, mutatazama, na huyo hatakuja, kwa sababu Yesu kwanza, kitu cha kwanza hajawahi kuwepo hajawahi kwenda mbinguni. Kwanza ili uende mbinguni lazima uwepo kwanza. Kwa hiyo mtasubiri hicho kiumbe na hamtakiona hata mlie nini. Hii nawaambia ndugu zangu, mtakesha mkiomba, oh, Yesu tusaidie. Hayupo huyo. Nyuma ya hilo jina kuko demon inaitwa kwa jina la Mitele. Hiyo ndio mnaomba, na hiyo ndio inawaweka katika hiyo hali ambayo mko nayo hapa. Ikiwa mjui, taarifa ndio hii ambayo nawapatia ndugu zangu. Hai. Sasa miaka nyingine itapita, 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 na mwisho bado hajafika. Vizazi vingine vitakuja, sote ambao tuko hapa tutakuwepo. Kwanza wengine kati yetu labda miaka 50 tena ni nyingi tutaondoka pap, pap. Watoto wengine watakuja, vizazi vingine vitakuja, teknolojia zingine zitakuja, magari ambayo mko nayo mnaona kwamba ni ya kifahari, katika nyakati ambazo zinakuja zitaonekana kama vile labda akili zetu ilikuwa kama zilikuwa zimeshuka kidogo, kwa sababu teknolojia nyingine itakuja ya zaidi ya hii. Hilo ndio mnatakiwa kuelewa. Msifikiri kwamba mmefika mwisho. Au mtasikia wengine wanajiita juu wachungaji kwamba tuko kipindi cha siku za mwisho, siku za mwisho, siku za mwisho kulingana na nini? Mwisho wa ujinga wako sawa, hapo itakuwa sawa. Kama ndio tuko katika mwisho, nyakati za mwisho, kwa sababu ujinga wako unataka kuisha, unataka kupata kujua ukweli, God, hapo ni sawa. Lakini siku za mwisho kwa sababu nini? Dunia hii ili iwe nini? Nawaambia hata nusu ya hesabu inayojulikana haijafika. Hata na wasema hata nusu. Mwalimu ametuambia hata nusu haijafika. Sasa dunia haiwezi kamalizika na hesabu haijaenea.
Sasa kama unaambiwa kwamba hata nusu haijafika, anzia kuhesabu tangu kipindi cha moto hadi muda huu ambapo tunazungumza, ni miaka mabilioni na mabilioni na mabilioni na mabilioni. Kuna watu ambao walikubali ukweli wa neno la Luba. Kweli hesabu ipo, inaendelea inaendelea, lakini Mulele anakuambia hata nusu ya hiyo hesabu inayojulikana haijafika. Kwa hiyo kwa nini mwisho haujafika? Ni kwa sababu hesabu haijaenea, na hata nusu ya hesabu, nusu kwa hiyo hesabu haijafika. Ndivyo Mulele ametuambia. Sasa unategemea kitu gani hapo baadaye? Leo uje unampiga mwenzako, unamua mwenzako, unamfanyia hiki, unamfanyia kile, unafikiri ni tutapita, alafu baadaye kwa hiyo demon zinamuuliza wewe mwenyewe ndio umekuja hadi hapa kututesa kabla ya wakati uliowekwa. Sisi tunajua huu wakati unawekwa, kuna alama, kuna ishara ambazo tunaona, lakini ishara hizo sisi hatujaziona. Kwa nini wewe unakuja kwa wakati huu? Kwa hiyo muelewe kwamba demon bado zina muda, sisi hatuna muda wetu, unaenda haraka eh? Muelewe vizuri, demon zipo tangu kipindi hicho walipozaliwa hadi muda huu wapo. Zipo, ingawa miili yao iliangamizwa nafsi sawa, lakini miili yao ya kiroho ipo, wanasumbua. Na baada yetu zipo tu, zitaendelea tu hadi yani miaka mabilioni na mabilioni yanayokuja, demon zitakuwepo tu, zinaendelea kudanganya watu. Hapa wanawadanganya, wanawaletea Yesu, wanaletea mitume ambao haieleweki, ili kudanganya watu waendelee kufariki, ili hesabu kwa mujibu wao isipate kutimia. Ila katika upande mwingine kila kitu kimeshamalizika, hesabu imeshatimia katika upande mwingine, lakini hali hii ambayo tumo, hesabu bado haijatimia. Ndio maana kipengele cha tatu, kusii kwa demon. Demon zinasii, yes, demon zinaomba, zinasii. Kudumanemu la sura ya 40 mstari wa 6 hadi 9 nasema, alafu ndipo demon zikasema, tunakuomba usitutese ikiwa ni wewe utafanya hivyo. Kwa hiyo zikaanza kumwambia kupitia huyo aliyepagawa Ekemekeme kwamba tunakuomba kama ni wewe ndio umekuja kututesa, tunaomba kwamba usitutese. Hivi wewe Jokisabe ndio amekuja ili kukomboa wale wasioanzishwa ambao wako chini ya mateso inayotokana na demon. Alafu wewe demon unatesa watu wangu. Sasa unaniomba mimi wakati napokuja ili nimpatie uhuru huyu mwanangu, wewe unaniambia kwamba nisikutese wewe. Nisikutese kwa sababu ya kitu gani? Ili iwe nini? Kwa nini? Sikilizeni kwa makini, na hapa ndio mtaelewa kwamba huyu ambaye mnayeita kwamba Yesu huyu hajawahi kuwepo na ni demon yenyewe mitele. Mtaenda kuelewa, maana mimi tunapoongea jambo tunaleta na vithibitisho ndani ya Biblia tena, mtaenda kuelewa vizuri. Tunakuomba usitutese ikiwa ni wewe utafanya hivi, kwa maana Jokisabe aliwaamuru bebanda mbodima mundima bobe, yani demon zenye umbo la mbuzi. Msikilize vizuri, watoke kwa mtu huyo ambaye walikuwa wamemkamata kwa muda mrefu. Alifungwa kwa minyororo na vyuma miguuni mwake, lakini Ekemekeme alivunja vifungo na akaburutwa na demon hadi misituni. Yaani hizo zilikuwa demon ambazo zinatisha kweli kweli. Yaani unafunga mtu minyororo anakata, yaani demon zina no. Halafu zinamburuta hadi msituni. Sasa wanakuja kukutana na Jokisabe, wanasema usitutese. Usitutese. Sasa nyinyi ni akina nani? N'importe quoi. Jokisabe aliuliza demon mkuu, jina lako ni nani? Luba. Kwa nini Jokisabe aulize kwamba jina lako ni nani? Kuna mabano, ingawa tayari alikuwa akilijua. Kwa hiyo demon hiyo mkuu iliyokuwa humo, Jokisabe anajua jina, lakini wakati anapouliza jina lako ni nani, sio kwamba hajui, kwa sababu kutakuwa na ufunuo ambao mtaenda kupewa. Akasema kwamba Dimoti majeshi majini, akajibu, kwa maana demon kadhaa zilikuwa zimemwingia. Kwa hiyo mkuu kati ya hizo demon zilizokuwa humo, ina maana kwamba tumeona kulikuwa bebanda mbodima mudima bobe, yani demon katika umbo la mbuzi zilikuwa zimempagao, lakini pia kulikuwa na majini dimoti ambayo ilikuwa inampagaa huyo mtu.
Lakini kati hizo demoni zote zilizokuwa ndani ya huyu mtu kuna demoni, yani aina hizo, yani ya dimuti ndio, yani majini ndio walikuwa wakubwa, yani kulikuwa wakubwa. Ndio maana hizo demon katika umbo la mbuzi haziko sema kwamba tuko dimuti humu na na tuko na nani na bebanda budima mudima bobe, no. Yani ndio maana Jokis alisema mkuu wao aongee, ndio akasema kwamba hey, ni sisi tuko humo majeshi dimuti. Sasa kwa nini Jokisabe aulize majini? Kwa sababu muelewe kwamba hello, bye. Demon, majina yote ya demon ni katika lugha ya asili. Yaani demon zote ambazo zipo, kwa sababu zilizaliwa wapi? Afrika. Demon zote zilizaliwa Afrika, katika bara hilo. Mulielewe vizuri hili. Na wote walikuwa wakiongea lugha moja kipindi hicho. Yaani majina yote ambayo walipewa demon ni katika lugha ya asili Duala. Sikilizeni kwa makini. Sasa kila demon ina jina lake, na hilo jina linawakilisha hiyo demon ni nini. Tuseme kwa mfano demon ambayo inaitwa Ebanda Budima Mudima Bobe, yaani ni demon katika umbo la mbuzi ambao wao wana, sijui niseme yani wana hamu ya ngono ya kupindukia ya hatari. Yani wakiongea tu jina lao kwamba wao ni Bebanda Mbodima Mudima Bobe, tayari wenyewe yani wanajionyesha. Ni kama vile mtu anaweza akasema, akajiita kwamba anajiita, mfano mtu anaitwa kwa jina la muuaji. Anaitwa kwa mfano muuaji. Sasa kuna kitendo fulani ambacho kilitokea, kwa mfano mtu aliuliwa. Sasa mtu anakuja kuuliza, napenda kujua kati yenu nyinyi wenyewe muniambie munaitwa nani? Sasa ikitokea kwa mfano kati yao wote kuna mmoja anasema kwamba mimi naitwa jina langu muuaji. Tayari mnaona kwamba jina lake mwenyewe linamstaki. Hivi sijui kama mnaelewa. Yaani jina lenyewe linakustaki kwamba wewe ni mbaya tayari. Hivi sijui kama mnaelewa kwa nini Jokis aulize hivi, ili kwamba wenyewe. Na kitu kingine muelewe kwamba sisi ambao tuko katika neno, ndio maana katika maombi ni vema wakati unapoomba, sisi ambao tuko katika ukweli wa neno la Loba Tete, unapokuwa ukiomba, tunaombwa kutamka kwenye kinywa chetu kile ambacho kinatusumbua, hali iliyopo, ongea. Hata kama kaka zetu wanajua, tunaombwa kutamka, kwa sababu wakati unapotamka kile kitu ambacho kinakubana, kile kitu ambacho kinakusumbua, ni kama vile unakishtaki mbele, yani unakishtaki, yani unakiaibisha, unakiweka wazi. Hivi sijui kama unaelewa hilo. Ndio maana Jokes anapouliza sio kwamba hajui, anajua. Ndio maana tunaomba kwamba ombeni, msiseme kwamba mbona kaka zetu wanajua hata kabla sija. Ni kweli, hata kabla hujaomba wanajua, lakini omba tu, kwa sababu wewe mwenyewe ni kama unastaki na msaada unakuja. Lakini msaada unakuja wakati ambapo kwanza roho yako inapoguswa polepole, roho yako inapolia, ingawa haina machozi hapo ndio msaada unakuja. Jokes aliuliza demon mkuu, jina lako nani? Ingawa tayari alikuwa akilijua. Dimuti majeshi majini, akajibu, kwa maana demoni kadhaa zilikuwa zimemwingia. Zikamsii Jokisabe kwa bidii asiziamuru waende shimoni, ambapo baadhi ya bamulolo mabungula, yani malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu, wanaishi aiza wanakaa. Ndani ya Biblia za kisasa, ndio maana nitawaambia kwamba huyo Yesu wenu hajawahi kuwepo, ni demoni yenyewe ambayo iko nyuma, ambayo iko pale katika lengo la kuangamiza na kuharibu taifa kwanza la watu weusi. Ndani ya Biblia za kisasa, Yesu, demoni zilimsihi kwamba asiwapeleke katika shimo kuu. Wakaona nguruwe zilizokuwa pale, wakamwambia Yesu, tuamuru tuingie katika hizo nguruwe, lakini sehemu hiyo ambayo ni shimo hatutaki kuingia. Yesu alifanya namna gani?
Yesu aliwaambia nendeni. Yesu aliwaambia nendeni. Yaani Yesu anakubali maombi ya demon. Hapo ndio mtaona kwamba yule ambaye mnafikiri kwamba kuwa mkombozi wenu, wao wanacheza mchezo na nyinyi. Namna gani ambao wewe ni Kristo wa kweli? Ikiwa wewe ni Kristo wa kweli, umekuja kwa sababu ya kuwakomboa watu, na sio watu tu, hata viumbe wengine. Maana wanyama nao pia wanahesabika. Inakuwa namna gani wanyama ambao ni nguruwe hazijafanya kosa lolote, linakula tu, zinakula. Kuna watu ambao wanafuga mifugo yao, ng'ombe zao, kwa sababu hata hiyo Biblia imesema kwamba kwa jasho mtakula. Kwa hiyo hao watu wanafanya biashara vyao vya nini? Vya nguruwe. Wanawalisha nguruwe zao, nguruwe wao, ili wapate kuwa na afya bora, wawe vizuri, wanawapeleka. Yesu, demoni zinakuja, demoni zinaambiwa kwamba zitoke mtu, zinamuomba Yesu kwamba tuingie katika hiyo mifugo, na Yesu akakubali kwamba nendeni. Zikaenda kupaga hizo nguruwe. Nguruwe nazo zikasema no, sisi hatuwezi tukakubali kupagawa na nguruwe na nani na hizi demon, haiwezekani. Zote zikaingia ndani ya maji zikajiua. Yani demon, yani nguruwe zilikubali afadhali zijinyonge zijiue zenyewe kuliko kupagawa na demon. Hivi mnaona ni nini kitu ambacho kiko hapa? Namna gani yule ambaye mnaita kwamba ni mkombozi wenu anakubali? Mnajua kwamba nguruwe ni viumbe, havijafanya chochote. Alafu hao watu ambao walikuwa na nguruwe zao, nguruwe zote zimekufa, zimefariki, watakula nini? Eh? Watakula nini? Baadaye waanze kuiba, waibe kule, alafu mwisho wa siku wanaenda kwenye hukumu tena. Yesu anakuja anasimama, ninyi mtaenda kuhukumiwa. Hao watakwambia Yesu wewe, angalia vizuri, si wewe ndio ulifanya kwamba nguruwe zetu zifariki? Eh? Wewe ndio ulifanya. Sasa tungekula kitu gani? Ndio maana tukaanza kuiba. Sasa tunaiba wakati wa kwenda, hey, unakuja sasa kufanya nini? Kutuhukumu kwamba tutaenda kuungua kwa mujibu wa Biblia. Tutaenda kuungua. Kwa nini tuungue? Na wewe mwenyewe ndio ulifanya kwamba sisi tusipate pesa zingine. No. Amkeni. Amkeni, sio wakati wa kulala. Amkeni. Hiyo ni demon ambayo mnaabudu Yesu. Hiyo ni demon. Ikiwa mjua, nawaambia ni demon. Namna gani Biblia inasema kwamba maombi ya watenda dhambi ni chukizo kwa Mungu, na nyinyi mnasema kwamba Yesu ni Mungu, lakini anakubali maombi ya demon. Yeye anasema kwamba usitupeleke hapa, utupeleke hapa, na Yesu akasema ndiyo, nendeni. Hivi mko sawa hali za namna gani? Kuna uhusiano gani kati ya hizo demon na Yesu? Ni kwa sababu wote ni kitu kimoja. Mimi nimeshawahi kuambia ni nini ambacho kilichezwa hapo katika mafundisho ambayo yalipita. Kwa nini aliwaruhusu? Wako kitu kimoja. Ndugu zangu, amkeni, amkeni, mumeliwa. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana mimi nasema kila wakati, nyinyi mnaojiita kwamba ni Wakristo zaidi, fanyeni angalisho. Angalieni, mnaomba kila kitu, kila siku mnaomba, kila siku mnaomba, mwaka unapita, miaka inapita, hampati kile ambacho mnakiomba. Lakini demoni zinakuja tu zinamuomba Yesu na Yesu akakubali. Bubu. Yeye hamuoni kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Nyinyi mnaomba, msomeni historia pia. Wakati huu Yesu wenu alipoenda kujaribiwa na Yesu na Shetani. Shetani alimwambia namna gani? Tunaona hizi falme zote yani ukiniabudu zote nitakupatia. Kwa nini? Kwa sababu nimepewa hizo zote. Yaani nani aliyempatia? Lakini nyinyi ambao mnajiita kwamba nyinyi ndio watoto wa huyu Mungu, mnaomba, mnaomba, mnanyimwa. Lakini shetani yeye anapewa. Demoni zinamwomba Yesu kwamba ziingie na zikaenda, akasema nende, lakini nyinyi mnaomba, hampati chochote. Fikirieni mara mbili mara tatu haya mambo ambayo mnayafanya. Kwa hiyo watu wanaojiita wachungaji, sijui maprofet, mtawasikia wanasema njooni, kuna mkutano wa Injili, mkutano wa uponyaji, Roho Mtakatifu atashuka. Roho Mtakatifu aliongea na wewe kwamba saa hizo ambazo umeandika kwenye bango lako kwamba atakuja. Ni wakati sasa wa prophecy. Hey, can I prophesy? Yes, man of God, prophesies. Yes, naona wewe jina lako unaitwa fulani. Hivyo tu. Mtu achie mzaa, mtu achie vurugu.
Ukweli uko hapa ndugu zangu, msiogope. Hizo zote ni comedy. Ndio watu wanasema kila wakati hawa watu wanaojiita wachungaji, manabii, nani, mitume, wote wanaitwa, yani ni katuni za kiroho, yani wanahiga. Ukweli uko hapa, na sio kujisifu, lakini ukweli wenyewe unajieleza kisi ulivyo. Unaposikia haya maneno unasema kwamba haya ni maneno, shikilia hapo, shikilia, sikiliza vizuri, chunguza, na hautakuwa na woga za wasiwasi wowote. Zikamsii Jokisabe kwa bidii asiviamuru waende shimoni ambapo baadhi ya Bamuluma Bungulane, malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu, wanaishi. Kwa nini wanaogopa? Ikiwa baba zao ndio wako humo, kwa nini wanaogopa? Kwa sababu ni kama vile gereza. Ndani ya gereza sio wafungwa tu ambao wako, hata wale walinzi wa gereza wako ndani ya gereza, lakini wao hawafungwi, wako huru, wanaweza katoka nje muda wowote wanaopenda. Aha. Ndio maana uoga wao ni nini hasa? Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 431 inasema woga wa pili wa demon ni kwenda katika shimo ambako Bamuluma Bungulane, yaani malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu, wapo. Kwa hiyo tunaposema shimo sio kwamba labda unafikiri moja kwa moja kwamba ni kuchimba alafu unaingia. No, hiyo inaitwa mkifaransa abime. Yaani hata ulimwengu ni shimo tu tukasema, hata bahari ni shimo tu tukasema kwa namna hiyo. Kwa hiyo muelewe kwamba labda ni shimo ambalo liko chini ya udongo, no. Hapa kipengele cha 4, kukataa kwa Jokisabe, ndio kipengele cha 4. Kudumanemu la sura yake ya 40 mstari wa 10 hadi 14 inasema kulikuwepo pale kwenye kilima kikubwa kundi kubwa la nguruwe wakijilisha, na demoni zikamsii Jokisabe aziruhusu ziingie ndani ya nguruwe. Hakuziruhusu. Ish, Jokisabe aanze tu mambo yanachukua mzaza namna gani? Nguruwe pia ni viumbe, vinakula tu chakula chake, havina tatizo. Sasa nyinyi mnaomba kwamba mutoke huyu mtu alafu mwende kuzipagaa nguruwe zenyewe. Nyinyi mko sawa za namna gani? Jokisabe hawezi akaruhusu Hakuziruhusu. Jokisabe akaziambia, analizieleza, tokeni kwa mtu huyu mara moja. Zikatoka. Ish. Atokeni. Na hawawezi kusubutu. Mjiulizeni kwa nini zinaomba ruhusa kwamba wakati zilipompaga huyo mtu ziliomba Jokisabe ruhusa. Kwa nini wakati wa kutoka? Kwa nini wasiende wenyewe waende kupaga? Wajaribu. Wajaribu. Na Jokisabe anaposema kwamba nenda, toka, na akisema kwamba hautarudi hapo tena, haurudi hata ufanye kitu gani. Muda mfupi baadaye, baada ya Bebanda Mbundima Mundima Bobe, yani Satis wenye umbo la mbuzi kutoka walipotoka, Ekemekeme alimwomba Jokisabe ruhusa ya kukaa naye. Kwa hiyo baada ya hizo demon kuondoka, Ekemekeme akaomba Jokisabe kama anaweza kukaa naye, lakini Jokisabe akamrudisha akisema, rudi kwa familia yako na uambie yote niliyokutendea. Kwa nini Jokisabe alimwambia kwamba nenda kwa familia yako? Hakukubali kutembea naye kwa nini? Yaani kujumuika kwenda naye pamoja. Wengine wasije kuchukua maneno tofauti, kwa sababu kuna watu ambao akili zao zimeshabomoka sana. Mtu anaposema asitembee naye, watu wengine waisha kuwa na mawazo mengine ya kishetani tu. Nasema kuwa naye pamoja, tuseme katika safari za Injili. Kwa hiyo alipopata kuponywa Ekemekeme, yeye alipenda kuambatana na Jokisabe, lakini Jokisabe akasema kwamba hapana, nenda katika familia yako. Kwa nini? Kwa sababu muelewe kwamba demon zilikuwa yani katika familia ndani ya Ekemekeme, na alipoziondoa hizo demon, Ekemekeme atakuwa kama vile yuko mpweke tu kwa namna moja. Sasa pia anatakiwa sasa aende katika familia yake ili kwamba apate kujaza nafasi hiyo ambamo hizo demon ziliacha. Sijui kama unaona hilo.
Kwa sababu ni muda wa kutosha, hizo demoni zote zilikuwa ndani mwake zimetoka. Uf! Kwa Jokis akamwambia nenda sasa kwa familia na wewe pia, kwa sababu demoni zilikuwa kama familia ndani mwako. Kwa hiyo na wewe sasa nenda katika familia yako ili ndio maana Diwasa ambao tena Tomaso atasema Jokisabe aliporudi alisalimiwa na umati, kwa maana wote walikuwa wakimgonjea. Huku ndio kutoa demon. Mnaona gisi uhalisia hapa, wewe unaitwa nani? Watu wanafanya kwamba sijui wanaondoa demon katika hii mikusanyiko katika hizo dini hao kwamba oh, no, ndugu zangu, acheni vurugu. Huwezi ukatoa demon kama huko katika ukweli. Mtu ambaye unaondoa nani demon, naye pia anatakiwa kuwa katika ukweli, awe mtu ambaye anajulikana. Hawezi ukaondoa demon hivi hivi. Kwa hiyo msidharau watu, hapana kudharau watu, lakini msisupport maovu, kwa sababu ni vibaya sana. Kwa hiyo ndugu zangu, uponyaji wa mtu aliyepagawa, Loba anaendelea kujitukuza.